Mkiwa wazima. Pole.
Mheshimiwa Rais, huyu ni binti anaitwa Linda Kwale. Huyu alikuwa naye ni mmojawapo wa wahanga katika lile tukio la pale Kariakoo, na yeye aliumia mguuni, alibanwa na makuta yale, aliokolewa pale akaletwa hospitali kupitia Muhimbili, hospitali ya Taifa, na baadaye kuletwa kwetu, na tulipomwona alikuwa yuko vizuri, kwa hiyo tukampa ruhusa ya kwenda nyumbani. Na alikwenda nyumbani hakuendelea vizuri, baadaye mguu ukawa umevimba, tukawa tumemrudisha kwa ajili ya kupata tiba zaidi. Ndio. Sasa tangu yuko hapa anaendelea vizuri na anapata nguvu taratibu kwenye mguu na uvimbe unapungua.
Kwenye mguu.
Ndio.
Unaendeleaje Linda? Unaendelea vizuri, matibabu ni mazuri. Ulikuwa unafanyaje Kariakoo? Una duka? Una duka? Unauza nini pale? Nguo za kike. Pole. Una mali kwenye duka? Umeacha mali kwenye duka? Haya, mali zote tutazihifadhi. Mkirudi mtakuja kuangalia mali zenu ziko wapi, zipi ni zako, zipi za wengine, hakitapotea kitu, sawa? Sasa hivi angalia afya yako, upone vizuri. Mungu atakujalia kuwa mzuri. Haya, asante. Pole.
Mheshimiwa Rais, hii ni
Mkono umeufanyaje? Marahaba, umepigana? Lori limekugonga wapi dada?
Pale Uhasibu likaja likanipitia.
Pole.
Asante.
Pole na pole.
Asante.
Haya, wagonjwa kwaherini, asanteni. Mugue pole. Haya. Asanteni.
Hawa ni wale ambao walipata walioruhusiwa. Ndio. Hii ni wodi 3B, ni wodi ya majeruhi wanaume. Ndio. Na ni kweli ni kweli. Yeah. Habari za jioni. Poleni. Jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika kuwajulia hali. Ndio. Kwa Mheshimiwa, wale wahanga wetu wa Kariakoo tunaye wa kwanza hapa Norbert Mlekwa. Norbert Mlekwa yeye alikandamizwa na kuta pia begani na miguuni. Kwa hiyo juhudi zilizofanyika akaweza kuokolewa, lakini kwa sasa bado ana shida kwenye mkono, misuli ile iliyopondwa pondwa imevimba kama yule wa mguu, na yeye ndio anaendelea vizuri, lakini pia huyu aliumia na kichwa. Aliumia na kichwa, naona kwenye macho kumevimba, lakini kote kunaendelea vizuri. Sasa hivi anaweza hata kukaa, kusimama. Kwa mkono huu ndo tunauweka juu ili upungue kuvimba, tuweze kuona tunaweza kutibu vipi zaidi.
Unaendelea vizuri, matibabu mazuri.
Umefurahi eh? Marahaba, salama.
Salama kabisa.
Haya, mtapona tu kwa uwezo wa Mungu, mtapona kabisa kabisa.
Kwa uwezo wa Mungu mpaka tulifika hapo naona tumepona kabisa. Hayo kabisa kabisa.
Mmetoka mbali.
Tulipotoka mpaka tulipofika, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Haya, poleni sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Pia nasikia tu serikali imechangia kwenye matibabu yetu yote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Serikali inawajibika kwa raia wake.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana wewe.
Wajibu wetu babangu.
Nashukuru sana. Yaani nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Haya, pole sana.
Naona hapa madaktari wanazidi kutupambania tu, maana kwa hali tulifikia mpaka sasa hivi hali tuliopo ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Tulikuwa na hali mbaya, hali mbaya vilivyo.
Haya, poleni sana, poleni sana.
Nashukuru sana
Haya, pia ni uwezo wa Mungu, mmetoka.
katika kazi zenu.
Kwa hiyo mtapona, mrudi kwenye kazi zenu.
Ndio, ndio. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Naombea sana viongozi muwe na roho hii. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoko pembeni yako hapa naye pia ni mhanga wa kuporomoka kwa jengo Kariakoo, na huyu jina lake anaitwa Jonas. Jonas aliumia kichwani na mgongoni na sehemu mbalimbali kutokana na kubanwa, akawa amelazwa, akawa anaendelea vizuri, lakini alikuwa anaumwa sana kichwa. Sasa hivi anaendelea vizuri, kichwa kimetulia, na alikuwa na confusion kidogo na kenyewe kametulia kabisa. Ndio.
Fusion lazima kwa hali ilivyokuwa. Naendeleaje Jonas? Marahaba.
Naendelea vizuri show.
Naendelea vizuri.
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje Kariakoo? Una duka
Ndio, niko na duka nafanya biashara.
lako mwenyewe?
Ala baba wangu.
La baba yako?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unasaidiana na baba.
Ndio, nilikuwa nasaidiana na baba wangu. Ndio.
Kwa hiyo ikatokea la kutokea hilo.
Katokea hilo tu ya Mwenyezi Mungu.
Shukuru tu Mungu, sali sana, Mungu amekusaidia umetoka mzima.
Amina.
Na inshallah utapona.
Inshallah.
Utapona, turudi tena kazini.
Asante sana.
Madaktari wanawashughulikia, serikali tuko pamoja nanyi.
Ndio anatushughulikia Yesu. Ndio.
Kwa hiyo mtapona.
Nashukuru sana.
Asante.
Amina.
Haya, ugua pole Jonas.
Asante.
Asante.
Amina.
Mheshimiwa Rais, mgonjwa wetu wa tatu ni Jackson Clemens Jackson. Jackson huyu yeye alikuwa amebanwa kwenye beam mbili, akawa ananing'inia hewani kwa takriban siku moja, zaidi ya masaa 24, na alifanikiwa kuokolewa, lakini mkono ukawa umekandamizwa sana. Hivyo tulimpokea. Alipokuja mkono bado ulikuwa una nguvu, uko vizuri kidogo, kwa hiyo tukasema tuache kwanza tuangalie utakavyoendelea. Kwa hiyo umevimba kama kawaida kwa sababu ya kukandamizwa kama hao wengine. Kwa hiyo tumeunyanyua juu ili ule uvimbe uweze kuisha haraka, tuweze kuona.
Na unaendelea.
Ndio. Na Jackson ni mwanafunzi wa form 4, anasoma kule Mbagala Charambe. Alishafanya mitihani 7 ya form 4 na alikuwa amebakiza practical. Ndio janga hili likamkuta. Ndio.
Pole Jackson.
Asante.
Ulikuwa unafanyaje Kariakoo babangu?
Nilikuwa nafanya biashara.
Wafanya biashara na huko mwanafunzi?
Niko na siku za weekend namsaidia nini kaka yangu pale duka la nguo. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia, ndo nikapata na hilo janga. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa niko vizuri tofauti na mwanzo.
Uko vizuri eh? Madaktari wanashughulika vizuri.
Vizuri. Wanatupa dawa kwa wakati. Sasa najisikia vizuri sasa hivi.
Na unajisikia vizuri, unaweza kula kidogo.
Tofauti naweza kutembea tofauti na mwanzo.
Na okay. Basi utapona tu babangu.
Mimi nitapona.
Utapona babangu, urudi tena shule.
Asante.
Wizara itakuangalia kama kurudia mitihani au nini, tutaongea na wizara.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Haya, mshukuru Mungu sana, usali sana Jackson.
Asante.
Sawa? Haya, sawa. Jackson, mkurugenzi alishakuja kukuona.
Kuja.
Sawa.
Haya, asante. Jamani, poleni. Uko nao kwa ajili ya counseling. Huyu nilimuona kwenye clip anasema ilikuwa mbaya sana, tunamshukuru Mungu, lakini tumepona. Yuko bado hajatulia, lakini leo utakuwa umetulia vizuri.
Wenzake hawa hapa.
Poleni, poleni. Na huyu wa mwisho kabisa, mshukuru Mungu sana.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kupita kiasi. Pili, tunakushukuru wewe Rais wetu Mama Samia Suluhu. Tunakushukuru Waziri Mkuu, tunashukuru Makamu wa Rais, tunamshukuru Mkuu wa Mkoa, tunashukuru watendakazi, wanajeshi na waokozi, jeshi la uokozi. Tunashukuru jeshi la ulinzi kwa kazi kubwa walizokuwa wanafanya juu yetu. Tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunashukuru serikali za mitaa, tunashukuru watu wa hospitalini ambao ni Wizara ya Afya, tunashukuru ustawi wa jamii walikuja kutuangalia hospitalini wakati akili zetu haziko sawa, ziko bado kwenye mashimo. Tunawashukuru sana wananchi waliojitokeza pale kuwaelekeza watu. Tunawashukuru sana watu wa makampuni mbalimbali ya watu binafsi waliojitolea kwa vifaa vyao kwa namna yoyote mpaka sisi tukaweza kupatikana. Pia tunashukuru ndugu zetu wachungaji, wahubiri, yani wachungaji, mapadi, masista, wale wote wananchi, ndugu, yani kila mtu alivyojitahidi kutuombea ili kule tuweze kuwa hai, tuweze kupatikana. Pia tunashukuru kwa wale pia waliofariki na wale walio hai. Ndio maana tumekuja sisi wachache kuja kutoa shukrani zetu. Wako wengi umeweza kuwasaidia mama we na jeshi lako waweze kutoka, lakini sisi ni wachache tu tumeweza kufika hapa. Tumekuja kukushukuru mama. Mama una upendo, mama unatusikiliza, mama unatuwaza. Tunakushukuru sana mama kwa upendo wako. Mama tunakushukuru, ulikuwa mbali lakini ulikuwa karibu na sisi. Ulisikitika pamoja, uliumwa njaa na sisi na ulikosa maji pamoja nasi, ulikuwa pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makubwa aliyotutendea. Nawashukuruni wote mliotujali kwa hali yoyote ile, na jeshi la polisi msiache kulifikiria. Asanteni sana.
Poleni sana. Poleni sana, msali sana, mumshukuru Mungu sana, na serikali iko pamoja nanyi, na kule tunajua mna mali zenu zimebakia kule, tunaendelea kulinda, tunazitoa kuzihifadhi pahali pazuri. Baadaye tutawataka wote mje kuchagua, kila mtu achague mali zake kama zilivyotolewa, kwa zile tutakazozipata kuzitoa, sababu nimetoka kuliona jengo limeanguka vibaya sana, mali zimetawanyika, lakini tutajitahidi. Kwa hiyo na nyinyi naomba mtulie, serikali iko pamoja nanyi. Haya, asanteni sana, asanteni, poleni sana. Haya.